Kaka, subiri kwanza. Naomba usishuti kwanza. Naomba usishuti. KIREDIO nakuomba kwanza na
Vipi tena sasa?
naona kuna kitu sijaelewa. Naomba uniambie. Hii keki amekupa mkaka fulani hivi ana marasta rasta.
Hamna swala, hana rasta bwana. Wewe hii mori mtaja kwani ni yupi?
Wewe mkaka ana marasta rasta hivi?
Alionipa keki hana rasta. Ni mshikaji tu mwingine.
Kweli?
Kweli serious.
Ah, KIREDIO mimi najua unajua hii issue na najua hata hii keki umeisoma. Maana nikakupa niambie ukweli.
Sasa mimi ndo nimekwambia kuna mshikaji amenituma nilete keki lakini hana rasta. Kwa sasa mimi simjui, ndio maana nikasema kama unafika umemtaja jina basi mpigie mwambie asante. Na tena umeanza kunipanikia sijui umenileta huku, ndio hapo nashindwa kukuelewa.
Ah ah. Maana sasa kuna vitu hapa sivielewi, yani subiri nimpigie kwanza. Oya wewe. Sasa ndo umefanya nini? Unielewi kitu gani? Umeniletea hapa keki, ume screenshot vitu tuko tuna chat mimi na wewe. Hujafanya kivipi? Mimi hapa nimeletewa keki na kina KIREDIO. Kwa hiyo unachotaka iende huko ikatrend huko kwenye mitandao ili Michael aone. Unafikiri Michael akiona itakuwaje? Acha upumbavu wewe. Sasa ndo umefanya nini hivi? Hivi unajua unanikwaza sana. Kwa hiyo kilichokufanya hivi uje kutangaza hapa ili iweje? Kwa hiyo nataka Michael akiona mimi yani tugombane au ndo unachokitaka?
Sasa mimi kweli na akili zangu nifanye hicho kitu kweli kweli?
Yaani wewe mpumbavu sana wewe.
Sijafanya.
Yaani wewe akili hata huna. Sasa ndo umenifanyia nini hiki? Yaani nimekumind kichizi yani.
Sijafanya basi, niamini mimi sijafanya chochote.
Sasa kwa hiyo amefanya nani? Michael anajua chati zangu mimi na wewe.
Mimi sijui, mimi sijafanya hicho kitu.
Sasa kama hujafanya nani kafanya?
Sielewi sasa mimi nitajuaje?
Kwamba umemtumia mtu hizo chatting au?
Nakwambia hivi, mimi si chochote.
Yaani unazingua kweli. Sasa hapa nimekuja kurekodiwa hapa, watu watapeleka huko content mitandaoni. Unataka Michael akiona itakuwaje?
Kwa hiyo ni unitambue, uelewe mimi nilichokwambia au vipi? Nakwambia mimi sijafanya.
Basi poa, mjanja wewe, umeshinda. Ila sawa, tutakutana tu.
Haya sawa basi. Lakini nakwambia kama unielewi.
Achana na mimi bana.
Sawa, hamna shida.
Leo ndio umenizalilisha kweli, yaani hata boyfriend wangu Michael akiona itakuwaje hapo.
Kwa sababu jamaa ambaye amenituma hii keki sasa. Michael mwenyewe hapa. Wewe.
Hivyo umekosa nini kwangu eh? Umekosa kitu nini kwangu?
Michael samehe.
Mimi nakufanya vitu fanya hivyo eh?
Nje.
Unajua umeniumiza kiasi gani? Eh, mimi napambana kwa ajili yako.
Michael nakupenda.
Alafu unafanya vitu kama hivi. Hivi kwani naonekanaje kwa rafiki zangu?
Ndio najua nimekosea, naomba nisamehe.
Ah, huyu jamaa sasa.
Naonekanaje mimi? Wakati napambana kwa ajili yako.
Oya wewe.
Naomba nisamehe.
Eh? Yaani mimi hivi siwezi kukuletea bana hivi.
Ah, wewe.
Wewe malaya kufanya hivyo, malaya unifanyia mimi wewe.
Oya.
Wewe kunifanyia mimi malaya wewe.
Jamaa kama anafanya mambo ya kisenge sasa.
Eh?
Sisi tukoje bosi mtu anapigwa mwanamke anapigwa.
Wewe kunifanyia mimi malaya wewe. Mimi napambana kwa ajili yako wewe vitu kibao.
Najua naomba nisamehe.
Alafu unafanya hivi, kwa nini unafanya hivi? Eh? Unafanya vitu kama hivi?
Nisamehe.
Oya.
Unachukuliaje mimi?
Oya.
Unachukuliaje mimi?
Oya wewe.
Unachukuliaje?
Oya mzee, oya, wewe jamaa unazingua mwanangu.
Eh?
Mwanangu azingua.
Unachukuliaje?
Jija huyu.
Aje bwana unamwona unampiga.
Huo ndo mtu wetu.
Unachukuliaje? Eh?
Nisamehe Michael.
Oya wewe.
Yaani nakwambia hivi, mimi nimevumilia vitu vingi, lakini uwezekani kanifanya kama hivi.
Ah, jamaa anafanya mambo ya kisenge sasa. Ah, kwa mama.
Michael nisamehe najua.
Inawezekana kama mimi nakuja
Nisamehe.
Yes. Oya Michael.
mimi nakuja kile.
Michael.
Sasa mara kama wewe umesikia.
Michael, Michael.
Mimi napambana kwa ajili yako, unajua wewe.
Tunarekodi ujue.
Mimi napambana kwa ajili yako.
Oya.
Wewe kama uchonge malaya.
Michael, tunarekodi ujue Michael.
Eh?
Nisamehe sirudi tena.
Subiri kwanza kama mkubwa.
Jamaa anafanya mambo ya ajabu. Oya.
Eh? Au kuharibu wenzako, mashoga zako, si ndio?
Michael. Oya, Michael.
Mimi nakuzagia time ngapi wewe?
Michael, ujue tunarekodi Michael.
Nakuzagia mimi nakuzagia vitu ngapi?
Tunarekodi mwanangu, sio vizuri mwanangu azingua.
Mimi niko nini lakini baridi tu. Inawezekana mtu kama kanifanya malaya.
Ah, mambo
Wewe, mimi lazima wewe.
Michael unaniumiza.
Wewe subiri.
jamaa fahamu mambo ya ajabu.
Eh?
Oya Michael, tunarekodi mwanangu, oya.
Sasa hivi sikiliza hii. Hii ndio mwanzo ndio mwisho. Mimi malaya sipendi.
Unazingua ujue mwanangu.
Ushaelewa? Afu mimi kwa fight kwa ajili yako. Kwa uzi mmoja wewe.
Ah, jamaa anazingua. Ilikuwa sio kumpiga bwana.
Kwa badala yake.
Oa.
Mic hiyo. Sasa unapenda mic hiyo, mchukue mic hiyo.
Mwanangu vipi wewe mpaka unaleta ugomvi?
Mwanangu niache mwanangu.
Sasa kwani umpige mwana? Kwani umpige mwana?
Mwanangu niache mwanangu.
Umpige mwana. Eh? Jamaa zingua.
Ah, hii kesi kaka. Hii utakuja kuposti mtu anapigwa si kesi mwanangu.
Jamaa zingua mwana. Jamaa zingua.
Hapa hata hajamuoa.
Moyo dada mwangalie huko dada wewe, mwangalie huko dada huko.
Ngoja tumwangalie dada mara moja hapa. Sasa. Jamaa kazingua. Nani? Wewe. Vipi? Mume.
Naomba mniache tu.
Ah.
Naomba muondoke jamani.
Sasa tujue hali yako.
Sihitaji, naomba mniache. Naomba muondoke. Kwa hivi mmefaa hivi mimi mniharibia. Naomba muondoke. Naomba tu muondoke, naomba hata msirekodi tafadhali.
Jamaa kazingua mwanangu. Kama mume unasema pia.
Naomba tu mniache.
Tu ni basi namba za yule mshikaji mwingine nimwambie. Nimpigie hapa niongee naye.
Naomba mniache, naomba muondoke.
Yule mshikaji
Naomba kuniharibia, mshaniharibia, naomba mniache. Nataka nini?
basi nimpigie jamaa aje, utakaje mwenyewe hivi unanilii unabakije hivi. Yule mshikaji, yule jamaa mwingine anaitwa nani kwani? Eh?
Hamna haja ya kujua, naomba tu mniache.
Anakaa wapi? Anakaa? Yaani kama unaweza kuongea naye mwambie sasa kilichotokea ili ajue na mnasaidianaje.
Sina haja ya kumwambia kwa sababu yeye mwenyewe ndo chanzo, naomba tu muondoke. KIREDIO, naomba muondoke tu, mimi sitaki tena kurekodiwa hapa, naomba tu mniache. Tosha. Yaani ondokeni.
Jamaa kazingua mzee. Yule mpaka mimi
Yaani katugeukia hadi sisi kama hatujui. Mimi nachukua mic pale.
eh.
Yaani jamaa kani mind, yaani kama yaani hata mimi nataka kunipiga.
Unakuwa mambo ya
Kweli yani.
yaani kikweli yani. Sababu unajua swala yani sijui lakini.
Ah. Mtu kachizi.
Sababu mimi kiukweli mimi hapa sijui video sijui kama yani labda ni post kule mwanzoni.
Mbona
Hapa sasa itabidi request hapa. Unaenda wapi sasa mlimani au? Mimi
jamani fani.
naenda mlimani hapa, nataka niende onyeshaje melody. Yani hapa nyewe nishachelewa. Alafu wanakuja tena wanaleta mambo. Ndio jamaa kuja kutuletea mambo ya ajabu kwa mambo meusi.
Jamaa kazungumza. Request mwanangu, request.
Sasa mtoto mzuri mwanangu, umemuona pale alivyoinama? Nilipokuwa amekaa pale analia lia.
Sitaki kuniingiza kwenye dhambi ambazo zipo.
Hichi kipande hichi piga sija kakiona. Mimi namba yake na yake. Jamani, tuondoke, tusogeeni kabisa ile eneo. Tusogeeni kabisa hapo.
Wewe.
Au ngome namba zake. Wewe ndio unaona hauna mtu, au naye.
Ah, sitaki nitafutie kesi na mpenzi wangu nampenda.
Tajiri kama mzee ame unajua kama kilivyoingia pale hivi, amelala hivi kwenye sofa pale hivi. Hivi. Afu kama hapa panaonekana kidogo kwa hapa hivi. Ah, kuna hali jamani, mimi sitaki kesi. Jamani, kama mtu ameangalia mpaka hapa sasa hivi, sisi tumemaliza tunaondoka. Sijajua kama nitawapostia, sijajua kwa sababu ya issue ya dada. Lakini kama umeangalia mpaka hapa hivi, naomba usaidie kutusubscribe hapo chini. Kuna kilama kimeandikwa subscribe. Usaidie kusubscribe. Lakini kingine, Kama una zawadi yako, sio lazima unampelekea mpenzi, hata familia. Unajua yani sijui kwa sababu gani sisi kila siku hata unampelekea mama yako, nani, baba yako, upendo ni tunatengeneza moments nzuri.
Pelekea dada yako.
Na kuna jamaa mmoja hivi anataka okay, hiyo sija kaiweka wazi, lakini zawadi ya gari iishie hapo. Kuna zawadi ya gari, kuna zawadi ya gari ni nzuri. Kwa hiyo saidie tusubscribe, mambo yanakuja ni mengi. Mambo yanakuja ni mengi jamani, mtusaidie kusubscribe.
KIREDIO ili eneo ili hapa tutakuja tuletee.
Usiondoke kabla hujasubscribe. Usiondoke kabla hujasubscribe.
Anza kuona watu wanatuangalia ambao hata sio. Request, umelikuwa request.